Habari mbalimbali, usikose kufuatilia habari zetu kupitia YouTube Habari Mbeya.
Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mkazi wa Igurusi wilaya ya Mbarali akituhumiwa kuhusika na kupotea kwa mtoto wake wa kumzaa wa miaka 6 baada ya kukutwa akiwa na kipande cha mguu maeneo ya Mbalizi. Deusi Mela ametuandalia habari hii na pia anatujuza.
Mtu huyo aliyefahamika kwa jina la Tatizo Nguku amekamatwa leo Ijumaa baada ya wananchi wa kitongoji cha Mshikamano Mbalizi na viongozi wa eneo hilo kumtilia mashaka. Imeelezwa kuwa baada ya kumhoji mtu huyo aliwaeleza kuwa kuna mahali ameona unyayo wa mtoto wake na walipokwenda kufuatilia wameukuta kwenye mfuko wa rambo. Hata hivyo, amesema kuwa mtoto wake alipotea wakati akiwa naye, licha ya kuwa mtoto huyo alikuwa akiishi na babu yake huko Mbarali baada ya kutengana na mke wake. Baadhi ya wananchi wa mji wa Mbalizi wameeleza kusikitishwa na tukio hilo, wakidai kuwa baba wa mtoto anajua aliko mwanaye kwa kuwa amekutwa na kipande hicho cha mguu. Kwa upande wake, mama wa mtoto huyo Skola Chafumbwe amesema kuwa baada ya mtoto kupotea aliamua kutoa taarifa kwa ndugu zake, ambapo walianza kumtafuta.
Kwa jina naitwa Skola Chafumbwe, ni mzaliwa wa Nyororo Maduma. Nilipotelewa siku ya Alhamisi na mtoto, mimi nikiwa Njombe kwa sababu wangu alipiga simu kwa kakaangu Silinu yupo Nyakazombe Madibira, kwa sababu mimi nilikuwa sina mawasiliano naye. Basi kaka kanipigia simu mimi nikiwa Njombe akidai kwamba mtoto wangu mdogo ambaye anaitwa Rozi amepotea. Kwa kweli mimi kabidi nifanye utafiti wa kupata namba ya kwake mwanaume, maana nilikuwa sina namba yake. Kupata ile namba kuwasiliana naye, akasema mtoto amepotea. Nikasema amepotelea wapi? Kama ni Igurusi, mbona ni mwenyeji Igurusi, hamna sehemu ya kupotea, katoto kenyeji yako. Akasema hapana, mtoto nilikuja naye Mbalizi. Nikasema walianzaje kuondoka naye mtoto kwenda Mbalizi bila taarifa? Akasema kweli hilo kosa. Nikasema sihitaji ujinga, nachohitaji ni mtoto. Sihitaji maelezo mengine, nachohitaji ni mtoto.
Katisha maneno.
Baada ya kuona nina panic, akakata simu na kufunga kabisa kutokupatikana hewani.
Mume wako anaitwa nani?
Anaitwa kwa hapa kituoni ameandikisha Jafeti Yaha ya Nguku, lakini kwa jina la pale nyumbani Igurusi anafahamika kwa jina la Tatizo wa Igurusi
Yeye ni mkazi wa Ndio.
Mbarali.
Mbarali.
Okay.
Ndio. Kwa kweli mimi kabidi nifanye utaratibu wa kuwataarifu ndugu zangu. Baada ya ndugu kutoa majibu, nikaona uchungu na nibana, nikajiandaa kuja huku Mbalizi. Wakati huo tayari nimeshamuuliza, je, wazazi umewapa taarifa? Nikiongea naye shemeji mdogo wake wa huyu, akasema nimeshawapa taarifa. Kwa kweli mimi nikaunganisha kuja huku Mbalizi. Kufika Mbalizi nikampigia simu akaja akanipokea. Kuamkia Jumapili tukaendelea kufanya nini? Kumtafuta. Tumemtafuta mpaka siku 5 mtoto hapatikani. Baada ya hapo nikaona si vema kwa sababu baba mkamwana hapatikani, haonekani kwenye hili tukio. Nikasema acha niende nyumbani kwa wakwe zangu, niende nikawape taarifa, mbona siwaoni kwenye tukio. Kwenda kule kwa wazazi wakasema sisi hatuna taarifa iliyo kamili kwa sababu tunasikia tetesi tetesi.
Ndio.
Akaniambia mkamwana wangu, mimi sijui kusema mjukuu wangu amepotea. Mimi ninachojua mjukuu wangu mzima, baba yake wa huyo mtoto anaye huyu mtoto. Kwa hiyo kinachotakiwa arudishe mtoto hapa nyumbani. Habari ya kupotea mimi hayo siyajui. Kwa kweli kabidi nianze kujipanga tena kurudi tena kutafuta tena na moja, ambaye ni siku hii ya leo, ambaye ni Jumaa ngapi? Ni Ijumaa. Nimerudi tena kutafuta mtoto kwa awamu nyingine. Baada ya kuendelea kutafuta zile njia za mitaa sehemu aliyopotelea, tukakuta mwenzangu ambaye ni mtuhumiwa yupo na viongozi. Baada ya kusogea pale akadai kana kwamba kuna sehemu amemuona mtoto amefukiwa.
Mmoja wa washuhuda Joseph Kainga amesema kuwa mtoto alichukuliwa na baba yake bila taarifa, jambo lililowafanya waingiwe na hofu na kuanza kumtafuta.
Hatuelewi amepotea katika mazingira gani, kwa sababu yule mtoto alikuwa anaishi kwa bibi yake kule Mbarali Igurusi. Mpaka sasa hivi alivyomchukua chukua kuja kumleta huku Mbalizi, wakati huku Mbalizi sisi hatujui kama ana makazi ya aina yoyote. Kule alimchukua bila taarifa zote sisi kujua, au wazazi wa Wajuku wa bibi wa, yani niseme alipokuwa anakaa kwa wazazi wa shemeji yangu walikuwa hawana taarifa yoyote.
Naye diwani wa kata ya Salala Kisimani Mwangomale amekiri kuwepo kwa tukio hilo, huku akiwataka wananchi kuacha kujihusisha na matukio ya imani za kishirikina.
Kuna mtu mmoja ambaye alijitambulisha kwa jina kwamba anaitwa Jafeti Yahaya Nguku, mkazi wa Igurusi, ana miaka 37, kwamba anahamia katika mji wa Mbalizi, hususan katika kitongoji changu. Lakini aliniambia kwamba amefikia kwa Mtanzania mmoja ambaye anaitwa Mengane Mwamburuma wa kitongoji cha Mapinduzi, kwamba amekaa siku 5 kwake, lakini akawa amewatafuta madalali kwamba wamtafutie chumba cha kupanga. Bahati mbaya au nzuri, akawa amefanikiwa kukikuta chumba katika kitongoji cha Mshikamano. Siku alipokuwa amepanga kuhamia katika hiyo nyumba, anasema kwa maelezo yake, lakini anasema alikuta hiyo nyumba ameshaingia mtu mwingine, hivyo akalazimika yeye pamoja na mtoto wake aitwaye Rose Jafet Nguku, mtoto wa miaka 6, kwenda kulala gesti. Sasa asubuhi akasema kwamba aliamua kwamba kulikuwa na vyombo vya dukani ambavyo alikuwa ametoka navyo Igurusi, aliamua kuvijumlisha. Wakati anapoendelea na shughuli ya kuvijumlisha mitaani, anasema mtoto alikuwa akicheza na wenzie, akawa ametoweka. Kwa hiyo akawa siku hiyo anaponiambia akawa anasema ni siku 2 zimepita, kwa maana kwamba mtoto alitoweka Alhamisi iliyopita ambayo wastani ilikuwa kwenye tarehe 1. Kwa hiyo baada ya kunipa taarifa hizo, kweli mimi nilichukua jukumu, nikawaambia wajumbe wachukue king'ora, watafute vijana waendelee kutangaza na king'ora huku wakiwa wanazunguka wanatafuta. Kwa kweli tumemtafuta mtoto kutoka siku ya Jumamosi. Ghafla nikapigiwa simu kwamba yule baba mwenye mtoto amekuja kwa mjumbe wangu na kutoa taarifa kwamba mtoto amemkuta. Nikamshukuru Mungu kama mtoto amemkuta. Nikauliza yuko katika hali gani? Akasema, anasema nimemkuta mtoto akiwa amefukiwa. Nikaanza kujiuliza amefukiwa, yuko hai? Anasema eti, anasema ameuona mguu. Kwa hiyo nikapoteza matumaini kwamba mtoto yuko hai. Kwa maelezo anayoyatoa huyo mtu ameuoneje huo mwili na kwa nini aende kutambua yeye sio wananchi wengine? Ni maeneo gani? Akasema upenuni mwa gesi ya mkazi mmoja anaitwa Rombo, anamiliki gesi hapa katika kitongoji cha Mshikamano. Basi nilipofika hapo nikamkuta mtendaji wa kitongoji pamoja na wananchi wamekusanyika, wako na yule mtu. Baada ya kuanza kutupa maelezo yule mtu, kwa kweli maelezo yake yalikuwa na ukakasi. Moja kwa moja ikaonekana kwamba kuna viashiria vinavyoonekana kwamba huyu mtu amehusika yeye mwenyewe kumuua yule mtoto wake Rose Jafet Nguku, mtoto wa miaka 6, mtoto wa kike. Basi alipoendelea kumhoji tukakuta yale maelezo aliyokuwa akitueleza sisi kwa OCS ni tofauti na maelezo aliyoeleza mitaani nako ni tofauti. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na maelezo yake tofauti. Lakini wakati huo huo kuna msamaria mwema, kuna mwananchi mmoja ambaye alimuona jana akizunguka na rambo. Sasa akawa anajiuliza huyu mtu ndiye aliyepoteza mtoto, inakuwaje anazunguka na rambo mitaani? Kumbe ile rambo kulikuwa na mguu wa mtoto, hasa maeneo ya kuanzia kwenye unyayo, akawa ameitunza kwenye rambo. Basi baada ya mtu yule kumfuatilia, akaona yule mtu akienda kufukia kitu mahali penye mitakataka, akajua basi yule mtu alikuwa amebeba takataka amezitupa. Leo wanapowapeleka viongozi kuwapeleka kuwaonyesha kwamba nimeona mtoto wangu amefukiwa hapa, maana nimeiona irambo, watoto wanasema kuna vitu vinanuka, nilipofungua nimekuta ni mguu. Kweli tu tukamwambia fungua, kufungua kweli tunakuta kuna mguu wa binadamu.
Nikiripoti habari hii kutoka hapa kitongoji cha Mshikamano.